Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Donald J. Wright, Balozi wa Marekani nchini Tanzania, Mheshimiwa Daktari Godwin Mollel, Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mhashamu Askofu Msaidizi wa Jimbo la Dar es Salaam Stefano Musomba, Mheshimiwa Padre Dr. Charles Kitima, Katibu Mkuu Baraza la Maaskofu Tanzania, Mheshimiwa Amos Makalla, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mbunge wa jimbo hili, viongozi mbalimbali wa serikali mliopo na wa vyama pia, viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali, ndugu wafanyakazi wa hospitali ya Cardinal Rugambwa, ndugu wadau wote wa hospitali hii na huduma zote za afya, ndugu waheshimiwa wageni mbalimbali mliopo, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tupo hapa kuzindua mradi uitwao Pambana na Uviko 19. Mradi huu wa kupambana na Uviko 19 unatekelezwa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa ufadhili wa watu wa Marekani. Utekelezaji wake utazingatia taratibu za wizara yetu ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kwa mradi huu na mikakati mingine, Kanisa Katoliki linajipambanua jinsi linavyothamini uhai wa mwanadamu kwa kuzingatia tunu za utu na imani kwa Mungu Muumbaji. Kanisa linaweka kipaumbele utu wa mtu na uhai wake. Kwa mradi huu tunadhamiria kuchangia kwa njia za kiimani na kisayansi kudhibiti Uviko 19, ugonjwa unaotishia uhai wa binadamu hapa duniani. Baraza la Maaskofu Tanzania, kwa kufuata mwaliko wa Baba Mtakatifu Francisco, kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani, tunapenda kuunga mkono jitihada za kisayansi za kuzuia maambukizi ya virusi vya korona na kutibu Uviko 19 kadiri ya maelekezo ya Shirika la Afya Duniani, Wizara yetu ya Afya na wataalamu waliopewa jukumu la kuelekeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, ugonjwa wa Uviko 19 umemgusa kila mtu na kila taifa kwa namna mbalimbali. Kwa namna pekee sisi wanadamu tumejua maana halisi ya udhaifu na upungufu wa nguvu zetu sisi wanadamu katika kudhibiti matatizo na majanga. Tumeshuhudia kuwa yapo matatizo yanayomgusa kila mtu na ambayo utatuzi wake unahitaji kuunganisha sayansi na imani. Kipindi hiki cha janga la Uviko 19 na korona kimeonyesha pia kuwa kuna ulazima wa kushikamana kimataifa katika kutafuta ufumbuzi wa matatizo yanayotishia uhai wa mwanadamu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, upo ushirikiano na mshikamano wa dhati kati ya nchi yetu na nchi ya Marekani. Ushirikiano huu haukuanzia sasa. Kwa miaka zaidi ya 60 tuko kwenye ushirikiano wa pekee na Marekani katika kutekeleza miradi mbalimbali. Hata hivyo, ushirikiano wa watu wa Marekani na Tanzania katika kupambana na Uviko 19 umewagusa watu wengi zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Kanisa Katoliki linashukuru sana ukarimu wa watu wa Marekani kupitia shirika la USAID katika kuokoa uhai wa mamilioni ya Watanzania dhidi ya maradhi. Shukrani zetu ziwafikie wote wanaolisaidia shirika hilo la USAID, hususan wananchi wa Marekani. Aidha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatoa shukrani kwa serikali yetu kwa kuwajengea mazingira rafiki mashirika kama USAID na serikali zao ili wawafikie Watanzania katika kutafuta suluhu za matatizo ya kimaendeleo. Tunakiri mahusiano mema kati ya mataifa ni ishara ya umoja na upendo wa raia wa nchi husika. Watanzania na Wamarekani tunahusiana, tunashirikiana kindugu na kirafiki kwa kuunganishwa na tunu zinazosimamia kwa kujali utu, upendo na maendeleo ya watu. Inafaa tudumishe mahusiano haya ili tudhihirishe uwepo wa familia moja ya binadamu. Jambo la mwisho na muhimu sana, tunatoa rai kwa watu wote kushiriki kikamilifu katika kupambana na Uviko 19. Tunasisitiza kwamba bado tunahitaji kuongeza nguvu ya kuelimisha umma, kuongeza elimu ili uelewa wa watu ukomae juu ya janga hili na madhara yake. Kanisa Katoliki tuko tayari kushiriki jitihada zote za kuelimisha umma na kujenga uwezo na uelewa dhidi ya janga hili la Uviko 19 pamoja na majanga mengine yanayotukabili sisi wanadamu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atubariki katika hayo na aendelee kubariki shughuli zote za wale wanaotuunga mkono katika kutetea uhai na maendeleo ya wanadamu. Asanteni, baraka ya Mungu ikae nanyi.